Updates za kile kinachoendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, na pembeni yangu tayari nao mashabiki wengine tena, baada ya kuwasikia mashabiki wa kwanza wao wakizungumza. Mimi hawajavaa jezi, lakini mimi nitauliza mmoja baada ya mwingine. Dada, shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Namungo, lakini niko Simba kwa sababu nimemzaa mtoto ambaye anaitwa Kichuya. Yeah.
Umemzaa mtoto anaitwa?
Anaitwa Kichuya. Nilimzaa yule mtoto, alipata lile jina kwa sababu nilikuwa mshabiki wa Namungo, lakini katika washabiki wa Simba alivyoshinda ile Kichuya goli la kona, wakasema mtoto inabidi tumpe jina la nani? Kichuya.
Na ukawa shabiki wa Simba kabisa kuanzia toka siku hiyo ulivyomzaa mtoto.
Yaani tokea hapo nilikuwa mshabiki wa Simba kabla sijaanzisha timu ya Namungo. Maana Namungo 1 nilikuwa nimeianzisha mimi kama mimi first. Baada ya hapo, baada ya kumpata yule mtoto, nikaambiwa mwanao anaitwa Kichuya. Nikabaki kwenye ushabiki wa timu hizi mbili. Mtoto nilomzaa anaitwa Kichuya ni timu ya Simba. Nikarudi kwenye upande wa pili, mimi mwenyewe nilikuwa Simba, lakini baada ya yule mtoto anavyokuwa alishanijibu, mama, nikija kukua sitaenda Simba, nitabaki kuwa Yanga kwa sababu nina maana yangu.
Yaani kwa nini wewe na mtoto umempa jina la Kichuya afu wewe mama shabiki wa Simba na mtoto anakuambia nataka niende Yanga?
Jina sikutoa mimi, hakutoa baba yake. Jina walitoa ni ambayo wale washabiki wa Namungo walipendekeza kumpendekeza Kichuya kama Kichuya. Baada ya kufunga ile goli la kona wakapendekeza mwanangu aitwe Kichuya.
Kwa hiyo ni mzazi kwamba Simba walishinda, walifunga goli la kona kupitia Kichuya, sio?
No. Yaani baada ya kushinda lile goli ilikuwa siku ya tarehe 29 mwezi wa 7. Baada ya kupita mipiano yani ile misogezo. Kwa hiyo katika timu ya Namungo siku tumeenda kucheza na Chingwea, mimi ilibidi nizalie njiani, lakini baada ya kuzaa mimi mwenyewe nilivyojifungua mtoto, wale washabiki wa Namungo wakaja wakaniambia huyu mtoto ataitwa nani?
Kichuya.
Chuya.
Sasa mimi bado na swali, Kichuya sasa hivi anacheza Namungo. Kwa nini sasa usibaki shabiki wa Namungo hivyo hivyo wakati wewe ulikuwa mwanzilishi na mtoto anaitwa Kichuya na Kichuya anacheza Namungo? Kwa nini usibaki Namungo huko huko kuliko Simba?
Na mimi niko Namungo.
Uko Namungo?
Ninaibeba Na leo nimekuja niko Namungo, ila leo nitaisupport Simba kwa sababu
Na leo umekuja kuisupport. timu yako ya moyoni, si?
Ila niko Namungo kwa sababu game ya Namungo inaanza kuanzia ligi ya ng'ombe mpaka inafika ligi kuu. Umenielewa? Bado niko wapi? Namungo. Kwa hiyo ukinizungumzia, labda nirudi upande wa pili maana nisiongee maneno mengi. Naitwa Maisha au Mama Kichuya. Nikizungumzia leo ligi ya leo, labda niseme tu
Mechi ya leo sio?
Nikizungumzia leo mechi ya leo katika hizi timu hizi mbili, Yanga na Simba. Yanga nampa Isa, nampa Jay Mama Idaya. Nikizungumzia Simba nitarudi mimi mwenyewe Mama Kichuya kama Mama Kichuya. Labda nisiende mbali sana. Hakuna mashindano ya kushindania. Leo Simba inashinda goli hili moja.
Goli ngapi?
Goli moja tu.
Kwa nini asema mawili?
Goli moja la faida. Ukiwa na goli mbili huwezi kuzaa. Unazaa kwa goli hili moja. Labda mtangazaji.
Unasema kama ni habari sana. Mimi ninavyojua mashabiki wengi wa Simba wanasema leo wanashinda goli 3 kwa sababu mvua imenyesha. Sasa hizo goli moja imetoka.
Sasa na mimi ndio maana narudi kwenye upande wa pili. Siwezi kuwa kama Mimi ni utabiri wangu.
Au utabiri wako.
Maisha au wanaita Malkia wanaita leo inashinda goli moja. Ni Simba.
Mfungaji.
Mfungaji sitaweza kumtaja kwa sababu bado sijazunguka kwenye upande wa pili. Ningezunguka kwenye upande wa pili nikajua, na kwa sababu toka nimefika ningezunguka upande wao ningejua nani anafunga hilo goli. Ila tu labda niseme katika wachezaji wa Simba nitawajibia. Wako watano, nitawapa kula zao, ila sitawataja kwa majina, wenyewe watajua. Sina maneno.